Cheki bwana, njoo.
Shika zawadi. Njoo kwanza
Ah, njoo, njoo, njoo.
Usiogope.
Njoo, usiogope, njoo.
Sasa basi mkiniita msinikimbie.
Njoo bana.
Njoo.
Eti rafiki yetu kipenzi.
Njoo usiogope. Usiogope, sisi watu wabaya.
Njoo, usiogope, njoo.
Shika zawadi.
Njoo.
Sasa nyie mbona mnanikimbia lakini? Kwani mna shida gani? Mnaniita kwanza mnanipeleka wapi?
Ah, njoo rafiki yetu kipenzi.
Njoo.
Njoo.
Shika.
Mbona mnanipeleka sehemu za ajabu jamani?
Njoo usiogope.
Mimi siwaoni sasa, mko wapi?
Njoo rafiki yetu kipenzi.
Njoo bana, usiogope. Njoo, usiogope kipenzi, unataka kupajua kwetu, njoo sasa upajue.
Jamani, sasa nimekuja na marafiki zangu kutoka shule, wamesema wanataka wanipeleke kwao. Sasa nashangaa nipo huku.
Usiogope bwana rafiki yetu.
Usiogope.
Kwa tunakutisha. Kumbe nawe ni muoga eh?
Kumbe mwonga kiasi hicho, sisi tunakutania tu bana best.
Sijali.
Sasa mimi kama ni rafiki yenu mbona mnanifanyia vyote hivi? Kwani shida ni nini?
Ulitaka kupajua nyumbani kwetu, tumekuleta upajue.
Alafu sio mbali.
Sasa nyumbani kwa
Hapo tu mbele, twende.
Hapo
sasa mimi naona tu nipo msituni hata
tupate.
Jamani, tupate twende kwetu hapo.
Njoo.
Njoo.
Njoo usiogope, sisi watu wabaya.
Usiogope bana, twende. Twende bana, twende rafiki.
Labu.
Wewe kule, wewe kule.
Njoo.
Njoo.
Njoo rafiki yetu mzuri, usio na wasiwasi.
Njoo kipenzi.
Wewe ulikuwa unataka kupajua nyumbani kwetu? Ndio hapa tushafika, karibu.
Njoo. Njoo rafiki yetu.
Njoo usiogope.
Njoo.
Wewe ulikuwa unataka kupajua nyumbani kwetu? Karibu, hapa ndio nyumbani kwetu.
Sasa kama ni nyumbani kwenu mbona mmenileta baharini?
Hapa ndio nyumbani kwetu rafiki yetu kipenzi.
Kwa hiyo nyie mnakaa hapa baharini?
Karibu nyumbani kwetu.
Sawa, naomba niwaulize kitu. Kwani nyie ni wakina nani?
Aha, unataka kujua sisi ni wakina nani? Ngoja sasa tukuonyeshe.
Unataka kujua sisi kina nani eh?
Ona sasa.
Usiogope kipenzi.
Jamani nyie kwani mnataka kunifanya nini lakini? Si mniambie sasa.
Hii ndoto ina maana gani? Na kwa nini niote kuhusu hao wanafunzi wapya? Hapana, kutakuwa kuna kitu.
Uongozi unataka uwazi. Huwezi kuongoza watu ambao wanaficha mambo.
Oya, na huwezi kuongoza watu ambao wanaogopa kusema ukweli kwa sababu watahukumiwa.
Hofu huondoka kwa uwazi.
Hofu huondoka kwa huruma mboi.
Kwa ndio kusemaje?
Unaona imekaje?
Oya, naomba ujiangalie kwa hizo kauli zako.
Wachukua time basi.
Vipi wewe?
Anita, si kila mtu anayeficha kitu basi ni adui.
Mimi siogopi adui. Naogopa watu wanaojifanya marafiki, kumbe wana siri zao moyoni.
Na kama siri yao inalinda moyo wao je?
Basi labda wanatafuta mtu wa kuwalinda ili wasizulike.
Binadamu huogopa kile wasichoweza kukifanya. Lakini je, uelewa unatafutwa kwa maswali ama kwa huruma? Hata
Kama kawaida tu.
Unachora nini wewe?
Najaribu kuchora hisia ambazo maneno hayawezi kueleza.
Na hisia gani?
Hisia za mtu anayetabasamu kwa dunia lakini ana maswali moyoni.
Hapo umeniacha.
Unataka kujua ukweli kwa sababu unataka kuthibitisha?
Na wewe unataka haki kwa kuwa unaamini wewe ni sahihi.
Labda tu tunatakiwa kusikiliza.
Sikia nikwambie wewe dogo. Sijawahi kusikilizana na watoto wadogo kama nyie. Alafu sikia. Naomba utimue kwanza sasa kuongea na wewe chura. Ondoka. Alafu ndio kufanya kitu baya wewe mtoto wewe. Unataka kujifanya vile nini? Wewe damu yako inachemka eh. Vipi huyu mtoto huyu?
Ade, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Unajua we ni binti wa tofauti sana, halafu ukija kuangalia kuna vitu ambavyo sio vizuri vinaweza kuwa vinaendelea, halafu nikaviona nikavifumbia macho. Hapana. Ya Ade, kuna siku nimewasikia wewe na Mima mkiwa na mazungumzo ya siri. Sijui hayo mazungumzo ni mazungumzo gani.
Unajua nini kaka? Mimi nilikuwa tu kule nimetulia zangu. Mimi akaniita. Aliponiita akaomba tu nimsaidie, sio kwamba tulikuwa tuna mazungumzo ya siri au vipi. Hapana.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho natakiwa utambue. Dunia ina siri kubwa sana ambayo imejificha, na siri hizo ambazo zimejificha, kuna vitu vingi sana ambavyo kutambua kikawaida ni ngumu sana. Ndio maana Mungu aliwabariki watu wengine kuwa na maono ya jicho la tatu, na sio kila mtu anaona watu wabaya kupitia ndoto. Sizungumzi kama ni watu wabaya, nazungumza kwa sababu ya usalama wako. Tangu amefika Mima na marafiki zake wawili, kuna hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo usije ukajiingiza kwenye kinywa cha mamba Ingalikuwa bado unapenda kuishi. Fuata kilichokuleta katika haya mazingira, maana watu ulionao karibu yako sio watu wazuri. Kuwa makini sana. Sijui umenielewa.
Unajua nini? Mimi siku ile tu aliniomba tu nimsaidie, maana inaonekana alikuwa katika shida. Kwa aliponiita pale nikawa nimemsaidia, nilimwokotea kichupa fulani hivi, yani kidogo dogo tu, yani cha marashi, yani kama marashi fulani. Sasa nilikuwa sijui ana shida gani. Basi mimi nikawa nimempa tu kile kidude chake mwenyewe. Haya. Yaani lakini sio kwamba tulikuwa tunafanya kitu kibaya pale, hapana. Kwani kuna shida gani? Maana naona wanaanza kushadadia mambo ambayo hayakuhusu.
Ni sawa kama unavyosema kwamba nashadadia mambo yasiyohusu. Ila tambua, usipojipenda wewe, wapo ambao wanakupenda. Usipojithamini wewe, wapo ambao wanakuthamini. Tambua uwepo wako, kuna watu ambao wanauhitaji, wapo ambao wanakupenda Ade. Sawa, nimekuelewa. Mimi nashadadia mambo yasiyonihusu. Unaweza kwenda.
Mima, uliponiambia nikulete ndo hapa. Hapa ndo kwa Sir Dennis. Kwa hiyo unaweza ukaingia tunaenda kugonga hodi.
Asante sana Mima, maana isingekuwa wewe sijui ingekuwaje.
Loveness, Mima, umefikaje hapa?
Sir Dennis, Mima ameletwa na Chris. Maana ninapata siku mbili sasa sijaonekana darasani, hivyo akawa na wasiwasi mkubwa sana.
Unamaanisha ameshakupa dawa na ameshakutibia?
Ndiyo, amenisaidia na tulikuwa tunajiandaa kuondoka. Pia Mima akaniambia Kamdoli karudishwa nyumbani, na yeye pia hataonekana muda kadhaa shuleni sababu anahitajika nyumbani na ni muhimu sana.
Sasa nitakufundisha wewe peke yako?
Sir Dennis, kuhusu hilo sina uhakika, lakini kama atashindikana kurudi watakuja badala yao.
Lakini Loveness, cha kushangaza mwili haupo kule.
Sir Dennis, siwezi kukuondoka na kukuacha kwenye wakati mgumu na nikakuachia kesi.
Kivipi?
Mwili huu hapa.
Hey. Loveness, umewezaje kuleta mwili hapa?
Sir Dennis, hii dawa yangu ina uwezo wa kufukua mwili na kupoteza, hivyo imeweza kufukua ule mwili na hapa nitaupoteza.
Hey!
Si umeona?
Loveness, haupo. Ah, asante sana. Ilikuwa kesi kubwa sana hapa kwetu. Mima, asante sana. Mungu asante.
Kuwa na amani Sir Dennis. Sisi ndo tunajiandaa, tunaenda shule sasa. Hivyo tutakutana darasani.
Sawa, basi tutaonana kesho shule.
Sawa Sir Dennis.
Chini ya maji kuna siri hazionekani kwa macho.
Mheshimiwa mtu mkuu, nimekuja nina ombi, maana mabinti wenzangu wote wamefanya makosa na wamerudishwa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naomba unisaidie binti yangu asije akarudishwa, maana Sana. Najua atahukumiwa kifo tu au kumezwa na samaki mkubwa sana. Na mimi binti yangu ndio yule yule, sina mwingine. Kwa hiyo naomba unisaidie ili aweze kufaulu mtihani. Na mimi ndio malkia ya bahari niliyoteuliwa. Natamani nikijiuzulu na binti yangu aje kuongoza. Sasa sitamani tena arudi apate hukumu mbaya.
Sawa, nimekuelewa, ila mwambie mwanao awe makini, awe makini, asije akafanya madudu kama waliofanya wenzie. Nitakuja nimwadhibu kama nilivyoadhibu wenzie. Kwa hiyo nakuomba umsisitize binti yako, sawa?
Ndio.
Nimekuelewa kwa hilo. Karibu, nakusikiliza.
Asante Mheshimiwa Mwamuzi. Mwamuzi, nimekuja kwa ajili ya kulalamika na kwa ajili ya ombi pia. Mwamuzi, tulikubaliana kwamba watoto waende kule kwa ajili ya kwenda kujifundisha na kuja kufundisha jamii. Samaki kule wote hivi wanasoma, ila mwanangu Mima amerudi. Sasa jamii yangu itafundishwa na nani? Na jamii yangu inahitaji kuwa na elimu kama walivyokuwa wale wengine. Sasa mwamuzi, ombi langu kwako, nilikuwa ninaomba nimtoe mdogo wake ambaye ni Bahati, na imani kabisa kapenda kule ataenda kufanya yale ambayo tulikuwa tunategemea, ili atakapokuja kwa sisi tupate ile elimu ambayo tulikuwa tunaitegemea.
Sasa nisikilize, natoa nafasi ya mwisho, maana hata kaa naye alikuja nikampa chance ya mwisho kama nilivyokupa wewe. Kwa hiyo kaeni na watoto zenu vizuri, waelekezeni vizuri. Tunaelewana? Si umenielewa?
Mwamuzi, nikushukuru kwa hili, na mimi naamini kabisa Bahati atakapoenda kule hataenda tena kufanya kosa, bali atajifunza kutokana na makosa. Nishukuru kwa kunisikiliza.
Sawa.
Na ameniaibisha sana, na ndio maana naongea kwa uchungu na kwa uchungu zaidi. Nakuomba wewe tena kwa kupata nafasi nyingine uende kule duniani ukatafute elimu, na sio elimu tu, ukautafute ushindi, ili na sisi pweza tuweze kuwa na mwalimu wa kutufundisha. Unajua sisi pweza kule hatujasoma hata kidogo, na tumetoa mtu mmoja mmoja, na kule mko hawa wanne, na lengo la kuwapeleka kule ni kila mmoja akatafuta ushindi kwa namna yake na akaifundisha jamii. Uende kule ukapambane. Najua kule kuna changamoto nyingi sana, na najua ni mazingira mageni, lakini yote kwa yote, nenda na kile ambacho kilichokupeleka. Hayo mengine yote weka pembeni, na hatimaye uniletee ushindi mwanangu.
Sijali mama.
Nina mengi ya kuongea, lakini sitomaliza leo. Nafikiri kwa hayo machache utakuwa umenielewa.
Sijali mama, nakuahidi naenda na nitarudi na ushindi, nakuhakikishia.
Watoto,
Ndio mwamuzi.
nimewaita. Nia na makusudio, nawapa chansi ya mwisho, muende duniani mkasome, msije mkayafanya kama walivyowafanya dada zenu. Si tunaelewana?
Ndio mwamuzi.
Mkifanya kama walivyofanya dada zenu, mtapata adhabu kali sana zaidi waliopata dada zenu, mara mbili yake. Si tunaelewana?
Ndio mwamuzi.
Jamii ya pweza na kaa zinawategemea nyinyi, hatima zao zipo mikononi mwenu. Tunaelewana?
Ndio mwamuzi.
Ni hilo tu.
Tunakuhakikishia mwamuzi, tutafanya wajibu wetu zaidi ya matarajio yako. Tutafanya mambo makubwa kabisa zaidi hata dada zetu, na tutarudia makosa yao.
Sijali mwamuzi, tunakuhakikishia tunakwenda duniani. Hata samaki aliyekuwa duniani
Lazima tukamkumbushe majukumu yake aliyompeleka kule.
Sawa.